Kuna uongo mwingi sana kuhusu simu, betri, WiFi na teknolojia kwa ujumla ambao umekuwa ukisambaa. Sasa leo nitakwambia mambo matano ambayo watu wanaamini lakini hayako hivyo. So na pengine hata wewe unaamini miongoni mwa haya mambo ambayo leo nitaweza kukutajia. So wacha tuweze kuona. Jambo la kwanza kabisa, tunaamini wengi wetu ukichaji simu usiku kucha betri inaharibika. Huu ni uongo wa kwanza kabisa ambao unakuwa unasambaa kwa kasi sana. Sio kweli, simu za siku hizi zikijaa chaji zinaacha kuchaji mwenyewe kabisa. Lakini sasa shida ipo katika joto ambalo likizidi inaweza kuathiri, na ndio maana unashauriwa usiweze kuacha simu yako chini ya mto au blanket. So hilo ni jambo la kwanza ambalo tunaamini sivyo, ama ni jambo ambalo la uongo. Jambo jingine ni betri kuweza kufika sifuri ndipo uweze kuchaji tena. Betri za sasa zinapenda kuchajiwa kidogo kidogo. Sasa kuweza kusubiria hadi ifikie 0% inaweza ikaua afya ya betri yako. Huu pia ni uongo ambao umekuwa ukisambaa na watu wakiamini kuwa ili uweze kuchaji simu yako usubirie hadi itakapomaliza yote. Jambo jingine ni WiFi kuwa inasababisha kansa ama ina madhara katika mwili. Sio kweli, WiFi haina nguvu ya kuweza kuharibu mwili na wanasayansi wamethibitisha hilo. WiFi ni salama kabisa kwa matumizi ya kawaida na binadamu hana shida yoyote kwa kuweza kutumia WiFi. Jambo jingine ni kuweza kukaa karibu na TV ama laptop, jambo ambalo watu tumekuwa tunaamini kuwa unaweza ukaharibu macho. Jambo hili pia ni la uongo, isipokuwa inakuja ukweli kuwa utakapokaa kwa muda mrefu katika kioo, isipokuwa utakapokuwa unaangalia kwa formula ambayo ni 20-20-20, yani unaangalia kwa dakika 20 na baada ya hapo kwa sekunde 6 unaangalia sehemu nyingine, basi hutoweza kuathirika hata kama utakuwa mbele ya screen ama screen itakuwa na mwanga mkubwa, isipokuwa unatakiwa ufuate hiyo formula. Ukikaa sana katika kioo ndipo hapo ambapo utaweza kupata athari. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo watu hawaelewi vizuri hapo. Jambo jingine ni kuweza kufuta apps application. Unaamini kuwa ama watu wengi wanaamini unapofuta tu application na data zako zimepotea. Sio kweli, data bado zinakuwepo katika zile server ambao wanamiliki hao wamiliki wa hiyo application ambao umeifuta. Kwa hiyo kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda katika setting, kuingia katika hizo account na kufuta. Mfano application kama Facebook, utakapoifuta katika simu yako usifikirie kuwa zile data zote ambazo ulikuwa unazituma ama unafanya nazo kazi zitakuwa zimefutika. Hapana, unatakiwa ukafute kule katika account ili iondoke moja kwa moja katika zile server za hiyo application. Kama Gmail pia ipo hivyo. So hayo ni mambo ambayo watu wamekuwa wakiamini, lakini sivyo ambavyo yalivyo, na imekuwa ikisambaa sana, watu wakiweza kudanganyana sana juu ya hayo mambo. Niambie jambo gani ambalo wewe ulikuwa unaliamini lakini leo nimeweza kukwambia hapa na sivyo ambavyo ulikuwa unaliamini katika sehemu ya comment. Like video hii, share na wengine. Vile vile usiache kufuatilia channel yetu, subscribe, to follow katika social media account zetu, ili basi uweze kujifunza siku baada ya siku, hususan katika ulimwengu huu wa teknolojia, katika hivi vifaa ambavyo tumekuwa tukivitumia lakini hatujui jinsi gani ambavyo vinatumika na vitu kama hivyo. Asante sana, tukutane wakati mwingine.